Asante sana. Tunasemaje kwa mafundisho matamu? Mungu abariki mnenaji. Tunakaribisha kila mmoja katika huduma wa kipekee, mkutano wa injili wa kila mmoja, haina dini, lakini wale wote watoto wa Mungu mmekaribishwa. Song services itafuatwa na family life. Haleluya. Wapi Madam Sara? Kanisa mane machako, kwaya mane, kwaya mane, kwaya mane, biane mbele kanya Uganda. The youngest maro in town. Hallelujah. Kore en wer mapako Nyasaye, bang'e idhi luwe gi family life. Uda teri nika joma nyocha gombo nene e YouTube ka unen live. Hallelujah. Idhi tieke gi sermon ka Pastor Dan Onyango biro yuo wiye. Bas choirs koluongi motieko go no, lain mogik no, the next choir. Rongo District is the home of music. We have so many choirs. Prepare, come and praise the Lord. Hallelujah. Sawa sawa.
Waluongo Brother Okul, sama Okul biro Ogeng'o Church Choir wikru bang'gi mapiyo. Then wan gi Bereans mapiyo piyo kaka waluongo no.
Inapojaribiwa, uwe imara, tetea imani. Paza sauti, tangaza Injili, walio gizani waokolewe. Kwake Yesu tunapata nguvu kamili. Shikilia imani, songa mbele, usikate tamaa, msafiri, tumekaribia Yerusalemu. Imani yako inapojaribiwa, uwe imara, tetea imani. Paza sauti, tangaza Injili, walio gizani waokolewe. Kwake Yesu tunapata nguvu kamili. Shikilia imani, songa mbele, usikate tamaa, msafiri, tumekaribia Yerusalemu. Imani yako inapojaribiwa, uwe imara, tetea imani. Paza sauti, tangaza Injili, walio gizani waokolewe.
Amen.
Nimesikia kuna mji wa dhahabu umeandaliwa kwa washindi wa dhambi. Milango ya lulu, barabara za dhahabu, natamani niingie pale. Bwana, uniwezeshe nipate kurithi ufalme. Bwana, uniwezeshe nipate kurithi ufalme. Nimesikia kuna mji wa dhahabu umeandaliwa kwa washindi wa dhambi. Milango ya lulu, barabara za dhahabu, natamani niingie pale. Bwana, uniwezeshe nipate kurithi ufalme. Bwana, uniwezeshe nipate kurithi ufalme. Tutaingia lango la jiji, huku Mwokozi akituongoza. Tutakanyaga, tutakanyaga Yerusalemu, makao ya washindi. Tutaingia lango la jiji, huku Mwokozi akituongoza. Tutakanyaga, tutakanyaga Yerusalemu, makao ya washindi. Hakuna kifo, dhiki wala maumivu, mambo ya dunia yamekwisha toweka. Hakuhitaji mwanga wa jua wala mwezi, Mwana-Kondoo atosha pale. Nuru ya Mwana-Kondoo inatosha kuangaza pale. Nuru ya Mwana-Kondoo inatosha kuangaza pale. Hakuna kifo, dhiki wala maumivu, mambo ya dunia yamekwisha toweka. Hakuhitaji mwanga wa jua wala mwezi, Mwana-Kondoo atosha
Familia kwenye kampeni ya Injili ya maisha ya familia kuanzia Machi 17 hadi Machi 30, 2024. Andiko letu kuu kwenye kitabu cha Kutoka 10:9 litatuongoza tunapojitosa katika mahubiri kutoka kwa mchungaji maarufu Dan Salim, mafundisho makini kuhusu maisha ya familia kutoka kwa mwinjilisti George Mikwanga na ufahamu wa unabii kutoka kwa mchungaji Dan Onyango. Yote chini ya uongozi wa mchungaji Ken Adiang. Tutainuliwa roho na sauti inayogusa moyo ya mwinjilisti Louis Okul.
Mor, mor marahuma, mor, mor marahuma.
Na melodi zenye usawaziko wa vikundi vya uimbaji, ikiwa ni pamoja na kanisa la Ogeng'o, vijana wa Ogeng'o, kanisa la Rongo West Spring, kanisa la Bereans, kanisa la Living Hope, Mwamba Melodies, kanisa la Ogeng'o East na mabalozi kutoka makanisa ya Ogeng'o na West Spring. Wakurugenzi wetu wa maisha ya familia, Mzee Nasa, Mchungaji Silas na Mchungaji Emmanuel, watatuelekeza kupitia uchunguzi wa kubadilisha imani na familia. Hifadhi tarehe hizo na jiunge nasi katika wilaya ya Rongo katika safari hii muhimu ya ukuaji wa kiroho na kuimarisha uhusiano wa familia. Tukutane huko.
Tumealikwa katika karamu sote.
Tumekaribishwa na Mwokozi.
Kila mmoja amealikwa.
Dunia sasa inalewalewa, nayo inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi umeilemea, itaanguka na haitainuka. Kimbilio letu ni Yesu Mkombozi, jina la Daudi yeye ameshinda. Habari njema kwa watu wa dunia, tukiwa na Mwokozi yote ni sawa. Kwake Yesu tunapata nguvu kamili, shikilia imani, songa mbele.